Sasa haya ni maelezo mafupi tu nimeandika kwa sababu pesa ambayo umenikabidhi haijakamilika. Kwa hiyo ukinimalizia tu pesa yangu utaandika mkataba uliokuwa sahihi.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Na ulisema pesa yangu unanimalizia baada ya muda gani?
Kutokana na kazi yangu mimi ninayoifanya inahusiana na mambo ya YouTube, na YouTube pesa inatoka tarehe 22. Kwa hiyo nadhani tarehe 22 inashuka baada ya siku 4 mbele. Kwa hiyo siku ya 5 mimi nitakukabidhi pesa yako iliyobaki.
YouTube ndo nini?
YouTube ni mtandao. Mtandao huo mara nyingi kwa sisi waigizaji huwa tuna shoot alafu tunaweka content pale katika mtandao ule, na ule mtandao baada ya content kutembea vizuri huwa tunalipwa pesa kila baada ya tarehe 22. Kwa hiyo ndio maana nikakuomba uniachie siku 4, siku ya 5 nitakukabidhi pesa yako yote. Hakuna shida yoyote mzee wangu.
Yote 18, 19, 20, 21, 22. Kwa hiyo baada ya siku 5, si ndio? Ila mimi masuala ya YouTube siyafahamu. Nitasubiria siku hizo hizo ambazo umeniahidi wewe ndio unipe pesa yangu. Kwa hiyo hapa naandika tu maelezo ya muda mfupi, ukinimalizia pesa yangu basi nitakupa mkataba uliokamilika.
Sawa.
Na subiri bwana. Na kitu kingine niwafahamishe, pale nyumbani kwangu nilipowapangisha mwisho saa 3 usiku kukaa nje.
Yaani saa 3 kivipi? Yaani saa 3 usiku, saa 3 gani?
Mwisho saa 3 usiku kukaa nje.
Yaani usiku mwisho saa 3 kukaa nje? Sikia kwambia kitu mzee. Kazi yangu mimi ni uigizaji. Na kuna wakati huwaga na shoot huko, narudi nyumbani saa 8, saa 7. Ukiniambia saa 3 mwisho kukaa nje, sasa si ushanipangisha, ungeniachia tu uhuru wa nyumba ambayo mimi nimepanga kuliko kuniambia hayo tena.
Yaani muda huo ukikukuta nje ya pale uko kwenye kazi zako, hiyo haina shida babangu. Tena kuwa huru. Ila hiyo sheria ukiwa hapo pale nyumbani kwako mwisho saa 3 usiku kukaa nje, maana kuna sungusungu. Usije ukampa mtihani mkeo. Kitu kingine, umeme ukikatika usiwashe hata mshumaa au kitu chochote kile ambacho unahisi kitaleta mwanga, na maana hata panzia sitaki ufungue. Na kama kutakuwa na shoti imetokea, sihitaji umuite fundi mpaka nimlete mimi mwenyewe.
Yaani umeme ukikatika nisiwashe mshumaa. Umeme ukikatika huo huo pia nisiwashe chochote kile kinachotia mwanga katika nyumba hiyo ambayo mimi nimepanga. Yaani mbona sielewi, sheria ngumu sana hizo mzee.
Zingatia iko, usije ukakosea. Narudia tena, zingatia iko, usije ukakosea.
Sawa. Mimi nikushukuru kwanza kwa kuweza kunikubalia kiasi kilichobaki kibaki kwa deni, na siku hizo zilizokuwepo niweze kumaliza deni hilo.
Mungu atakufanyia wepesi.
Inshallah.
Tulimwamini tukasema yuko timamu, kati miaka binadamu, tulimpa siri na vyote vya muhimu.
Mume wangu, kuna mtu anagonga.
Nani wanagonga sasa usiku bwana, sisi tumeshalala bwana.
Sijajua, nenda basi.
Nenda kamfungulie, mimi nimechoka mkabati ule nilikuwa nimejipinda mimi kule. Kuingiza kwenye keli mpaka kuingiza muda. Nishachoka mimi. Nenda kwa kafungua mlango.
Nenda kamwangalie.
Hebu nenda kafungua geti mke wangu bwana, kwa bishi nimechoka mlango. Nenda kaangalia.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Kumbe alikuwa akigonga muda wote huo alikuwa ni baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba?
Lakini nishamkaribisha, yuko sebuleni, nenda kamsikilize.
Sasa anataka nini usiku huu?
Mimi sielewi.
Kwani saa ngapi? Aje? Saa 6 usiku. Anataka nini wakati tushazungumza naye atuge siku 4, siku 5, siku 6 mbele?
Ndio nenda.
Haya, usiwe mchovu hivyo basi sasa na wewe. Mzee, mbona umegonga usiku huu na kuweka miguu yako juu ya sofa langu? Utaratibu wa wapi huo mzee?
Kuweka miguu juu ya sofa sio tatizo, kwa sababu hapa bado hapajakamilika kwa kwako. Hapa ni nyumbani kwangu. Ili kuwe kwako vizuri, nahitaji unimalizie pesa yangu.
Pesa tumekubaliana tangu mchana. Nimekwambia vipi kwamba nipe siku 4 ama siku 5 nitaweza kukumalizia hiyo pesa yako. Nategemea pesa ya YouTube inatoka tarehe 22. Tumezungumza mzee. Sasa hizi usiku unafuata kitu gani tena? Unadai pesa usiku huu, mimi naitoa wapi hiyo pesa?
Eh bwana, mimi sitaki mabishano. Unanimalizia pesa yangu au nimalizie pesa yangu?
Yaani kiufupi sina sasa hivi kwamba siwezi kukupa. Ningekuwa nayo ningekupa, kwa sababu uko nje ya makubaliano. Makubaliano yetu sisi tofauti na hapo unavyozungumza. Tumekubaliana siku 4 ama siku 5. Sasa hizi ukinifuata usiku naitoa wapi? Kutoka mchana mpaka sasa nimepata wapi hiyo pesa mzee?
Mimi nataka hela yangu sasa hivi, leo hii nataka pesa yangu. Kama huna nifanye maamuzi bwana.
Maamuzi gani sasa?
Umeniuliza vizuri. Sasa nisikilize. Kama pesa yangu hauna, na kuomba nikurudishie pesa yako ili uhame. Si tunaelewana?
Sasa hiyo inawezekana vipi? Mimi nimetoa pesa kuleta hapa keli, mizigo yangu kushushwa hapa. Maana hata kurudisha pesa yangu bado pesa ya nauli itanihusu mimi. Na ukizungumza swala la kurudisha pesa, unarudisha vipi wakati tumekushakubaliana mzee?
Wewe kama pesa ndio kila kitu, na kurudishia pesa yako, mimi nataka uhame. Kwa usiku nitakuonea huruma, ila kesho asubuhi nakuletea pesa yako, uniachie nyumba yangu baba. Mimi sitaki mabishano. Wewe nishakusoma akili yako naiona kabisa iko sawa. Mimi nataka pesa yangu. Kwa heri, utaniagia na kwa mkeo.
Amerogwa huyo. Alafu mbona macho yake mekundu huyu? Unataka kuniambia nyumba hii kajenga kwa hasira sana au nyumba ya ulisi? Wavuta banke hao wanapewa nyumba za ulisi, mwisho wa siku ndio hivi. Kuna rafiki yangu mmoja hivyo hivyo kapewa nyumba ya ulisi. Kauza akaenda kununua pugu. Karibu sana mzee. Kwa jinsi tulivyokuwa tumekaa mimi na mke wangu na kuzungumza, tukafikiria kuyafata maamuzi yako uliyoyasema jana usiku, na tukakubaliana kwamba tukuachie kweli nyumba yako. Kwa hiyo mimi na mke wangu tumekubaliana kuhama katika hii nyumba yako. Kutokana na jana ulivyokuja usiku, uliongea sana tena ukitoa msisitizo wa kusema kwamba sitaki kuwaona katika nyumba yangu kwa siku ya kesho. Ina maana ni leo. Kwa hiyo tumekubali kuhama katika nyumba yako, lakini tunahitaji pesa ambayo tuliyokugea ile ya awali, kwa sababu tulikwambia pesa utugee siku 4 iliyobaki tukumalizie, lakini umeshindwa kuelewa. Basi tupe pesa yetu ile ambayo tumekugea ya awali ili tuweze kuhama. Tulikuwa tunakusubiri wewe tu hapa. Au unasemaje mke wangu?
Mimi niko pamoja na wewe mume wangu.
Haya, tupe pesa yetu tuhame.
Mimi
Ndio.
nilikuja usiku. Wewe kijana nisikilize. Uko timamu au una matatizo?
Yaani kitendo cha kuja tu asubuhi kuwasalimia imekuwa tatizo kwangu. Mimi mbona sikuja jana usiku? Toka tulivyoachana pale basi sijaja tena. Ndo nakuja leo kuwaona vijana wangu mmeamkaje, imekuwa kosa. Sasa nikueleweshe kitu. Kama nyumba imekushinda kwa matatizo yako wewe mwenyewe, mimi sirudishi pesa. Itaka kuhama ama.
Mzee, ina maana aliyekuja jana usiku ni nani sasa kama sio wewe?
Mimi? Aka! Mimi mbona sijaja? Hebu nisikilize kijana wangu. Mimi na wewe tumejuana jana tu. Afu mimi sipendi makuzi. Ila naona wewe unataka kunitania. Mimi sitaki. Na kama nyumba imekushinda, babangu, ama usitafute matatizo mengine ama, ila mimi sirudishi pesa. Makubaliano yetu yabaki pale pale. Yaani kama tulikubaliana wiki au siku 3 au siku 4, ikifika nimalizie pesa yangu. Kwa hapa sikuja kwa ajili ya kusema eti niwarudishie mimi pesa. Kweli kwa wewe kuweza sirudishi. Niendeleeni kuishi hapa. Kweli ne?
Hivi unamuelewa wewe?
Ila hata mimi pia amenishangaza, nimeshindwa kumuelewa.
Ngoja tuone.
Sawa.